Michezo ya kimataifa ya kirafiki kwa ajili ya kalenda ya FIFA inaendelea na siku ya tarehe 23 Septemba mwaka huu 2022 kulikuwa na mchezo wa kukata na shoka baina ya Burkina Faso dhidi ya DRC Congo. Katika mchezo huo tunazungumzia nyota wawili ambao wanatoka katika ligi kuu soka Tanzania bara. Hapa namzungumzia Stephen Aziz Ki ambaye anaitumikia timu ya taifa ya Burkina Faso Burkinabe akitokea Young Africans, lakini pia Henock Inonga Baka ambaye anaitumikia klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam akitokea katika taifa la Congo. Na katika michezo hiyo, mchezo huo baina ya Burkina Faso dhidi ya Congo, Henock Inonga Baka Varane alipata fursa ya kuanza katika ile first 11 yani kikosi cha kwanza ambacho kilikuwa kinapepetuana na Burkina Faso wa Burkinabe hawa, wakati Stephen Aziz Ki yeye akitupwa bench. Na katika mchezo Henock alicheza dakika zote 90 na alikuwa kwenye kiwango bora sana, japo Congo walipoteza katika mchezo huo bao 1-0, bao lililofungwa na Bertrand Traore. Lakini Henock alicheza akifunga pacha yake na Idumba. Idumba ambaye kama unakumbuka ni nyota ambaye alihusishwa kujiunga na Simba wakati dirisha linafunguliwa la msimu uliopita, lakini baadaye Simba wakaishia kumpata Mamadou Ouattara ambaye ilikuwa ni recommendation ya aliyekuwa kocha mkuu wa Simba na mzungumzia Zoran Maki. Lakini mwisho wa siku tunaangalia impact ya vilabu vyetu katika mataifa makubwa. Kama tunavyoona Stephen Aziz Ki anaungana na Burkina Faso, timu ambayo ina majina makubwa. Wakina Bertrand Traore wamecheza Ulaya muda mrefu, kina Fofana ambao wanacheza Burkina Faso wamecheza Ulaya katika kipindi, wachezaji wengi ambao wako Ufaransa, wako Uingereza, wako Spain, wako Ujerumani wanacheza katika hii timu ya taifa ya Burkina Faso. Lakini pia the same kwa timu ya taifa ya Congo ambayo ina nyota wengi sana ambao wanacheza Ufaransa, nyota wengi ambao wanacheza England na mataifa mengine katika bara la Ulaya, kitu ambacho kilipelekea watu wengi kushangazwa na kuitwa kwa Henock Inonga kwa sababu ya aina ya wachezaji wengi ambao wanacheza katika timu hii ya taifa ya Congo. Kina Masuaku ambao wanacheza West Ham wameitwa, wachezaji wengi sana ambao ni wanacheza nafasi za ulinzi wanatoka mataifa ambayo ni makubwa katika soka. Sasa inakuwaje Henock Inonga ambaye anacheza Tanzania ameweza kuitwa? Ilikuwa ni maswali mengi, lakini siku zote ubora haujifichi, ubora ni ubora tu. Na kocha huyo Sébastien Desabre ambaye ameshawahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya Uganda anayo background nzuri ya Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo aliamua kufanya hivyo kutokana na ubora tu. Hebu niachie comment yako, unazungumziaje Inonga kuanza dakika zote 90 katika timu ya taifa?
Hatujamaliza. Lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu.